Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka kama miti, vyanzo vya maji, wanyamapori na vingine vingi. Msemo usemao tunza mazingira ili nayo yakutunze ni sahihi sana. Jamii ya Tanzania kwa ujumla, tuamkeni sasa kwa kutunza mazingira ili kuepukana na athari kubwa zinazosababishwa na uharibifu wa mazingira kama kutoweka kwa baadhi ya wanyamapori, ongezeko la joto, ukame, kukauka kwa vyanzo vya maji asilia. Tukumbukeni kuwa faida zitokanazo na mazingira ni lukuki kama zilizo wazi na nitazitaja kwa maswali. Je, kuna binadamu asiyetaka kupata hewa safi kwa ajili ya afya yake? Basi tunza miti. Je, kuna mtu asiyehitaji mvua ya kutosha kwa ajili ya kilimo na kupata maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali? Basi tunzeni miti. Je, kuna Mtanzania asiyependa kuona Tanzania inakuwa katika utalii kwa kuongezeka kwa wanyamapori na rangi ya kijani katika vivutio vya utalii? Basi epuka ujangili na kutunza miti na vyanzo vya maji asilia. Hivi mnajua kuwa mazingira ni chanzo cha kuingiza kipato na kutangaza tamaduni za Kitanzania? Kupitia watalii tutapata pesa na kutangaza tamaduni za Watanzania. Pia mazingira yakitunzwa yanasaidia kuepukana na baadhi ya magonjwa kama kuhara, kupumua na kupotea kwa wanyamapori na udongo kukosa rutuba. Hakika hakukosea kusisitiza, panda mti kata mti, sababu mazingira ni muhimu sana. Serikali na wadau wa mazingira tuzidi kusisitiza juu ya elimu ya mazingira na kuchukua hatua, pia kufanya matumizi ya mkaa na kuni kuwa ya ziada kwa kupunguza gharama za gesi ili kila mwenye uwezo wa chini aweze kumudu gharama hizo. Nahitimisha kwa kuwashauri Watanzania swala la kutunza mazingira litoke moyoni mwetu, kwani litasaidia kila mmoja wetu kuwa mlinzi wa mwenzake na kusaidia kupata mazingira bora yatakayotupa matunda. Makala hii imeandaliwa na Hawa Abdalla Msemo kutoka PHINU Media.